Msanii Alikiba kutokea lebo ya Kings Music Record pamoja na msanii kutokea kule nchini Nigeria anaenda kwa jina la Official Singah. Sasa ni kwamba kuna kibao ambapo kitakuja kutoka tarehe 25, lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, hakikisha una subscribe. Ni kwamba kupitia ukurasa wa Alikiba aliweza kuposti post ambayo inaonyesha kipande clip ya video ambayo Alikiba pamoja na Singah kutoka kule nchini Nigeria. As you know kwamba Alikiba aliweza kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kufanya tour kwa ajili ya kuweza kutengeneza nyimbo ambazo zitapatikana katika albamu yake. Sasa katika ngoma ambazo zinaonekana sasa hivi kusubiri kwa hamu ni collab ambayo Alikiba atafanya na mmoja wa wasanii wakali kutoka kule nchini Nigeria, ambapo katika tour yake tuliweza kuona akifanya tour pamoja na management yake, lakini pia tunaona ameweza kukutana na wasanii wakubwa akiwemo Pato Ranking, akiwepo Davido, akiwepo Wizkid, watu kibao pia ameweza kukutana nao kule. Lakini ni kwamba kibao hiki inaonekana kitakuwa ni kikali sana, na ashatoa jina la wimbo. Wimbo unaitwa Somebody, ambapo Alikiba ameweza kushirikishwa na Singah. Na wengi mnafahamu kabisa huyu jamaa hanaga utani kabisa katika swala zima la kutoa ngoma, au sio? Kwa Alikiba anakutana na mkali kutoka kule nchini Nigeria. Kwa hiyo hii itakuwa ni track ambayo itakuwa ni international collaboration na haijatoka bado, lakini video itadondoshwa siku ya tarehe 25. Kwa hiyo leo ni tarehe 24, kwa hiyo maana yake ni kesho ngoma hii itaweza kudondoka katika viunga vyote YouTube na kwingineko. Sasa tunaona Barnaba ambaye pia ni msanii mwenzake Alikiba kutoka hapa 255 Tanzania amekuja kusema Muzia umetisha sana, akaweka emoji za fire pamoja na emoji kama za kusalenda. Mario pia naye akaja hapa kucomment kusema my jam TZ, alafu akaja jamaa anaitwa Alikiba Official akasema somebody, akasema kaka ulali, huu ni moto. Maanake kweli ni moto kwa sababu tunaona watu walikuwa wanategemea kuona collab kutoka kwa Alikiba kwa muda mrefu, kuona akifanya kazi na wasanii wakubwa kutokea kule nchini Nigeria, na wengine wanapenda sana kuona akifanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa. Nishakuletea hapa update kuhusiana naye kwamba kuna kazi ambayo anataka kuifanya yeye pamoja na mtu mzima Pato Ranking, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa itakuwa ni ngoma kali. Mwingine hapa akasema kwamba bosi wangu Alikiba umeshindikana ise, hii nyimbo ni hatari, umeua, au sio? Maana ni clip kidogo, lakini nyimbo bado video haijatoka. Mkisema bichwa sasa nini, lakini tulikubaliana usinitese hivi. Haya, maana yake kitu ambacho atakuja kukidondosha itakuwa ni mauaji. Mkisema Masauti wamekutana, kwa hiyo maana yake ni kwamba Alikiba amekutana na jamaa mkali wa Masauti kutoka kule nchini Nigeria. Mkisema sijutiki kupenda miaka 100. Mkisema waiting for this. Mkisema wa kwanza kucomment mfalme amerejea. Maana yake mfalme Alikiba amerejea. Unajua Alikiba amepitia kipindi kigumu sana. Naweza sema kipindi kigumu maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa sawa, na ikiwemo ile channel yake ya Alikiba, ambapo tunaona katika page yake ya Instagram aliweza kuweka picha, no, aliweza kuweka clip ya video na kusema kwamba it's back, you can now subscribe to my YouTube channel. 2021 Alikiba album on the way. Maana yake unaweza kupia kwa subscribe katika channel ya Alikiba kwa sababu vitu vikubwa vinakuja, lakini pia album yake ni pia itarelease katika channel yake hiyo ya zamani ya Alikiba. Hii Kings Music Record ambayo tunaona kuna kazi kibao ambazo tumeziweka kama So Hot, Mediocre na nyinginezo. Maana yake sasa hivi ile akaunti yake ya zamani ya Alikiba imerudi, au sio? Kwa hiyo unaweza kwenda kwa subscribe ili kuweza kujipatia na update nyingi zaidi. Kwa hiyo huu ni wimbo mpya baina ya Alikiba pamoja na Singah unaitwa Somebody. Kwa hiyo sijauita hivyo, ila ndio wimbo, jina la wimbo tokena katika page ya Alikiba utaona ameandika Somebody pale, afu akaweka nanili emoji ya kopa, au sio? Ni nyimbo ya mapenzi, alafu pale akaweka Official Singah featuring Alikiba. Manake tayari itadondoshwa tarehe 25 Februari mwaka huu 2021. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Usikose.